Zaidi ni Alhamisi, Young Africans kikosi kizima kitatimkia kutoka huku Dar es Salaam na kuelekea visiwani Zanzibar, ambapo tunafahamu Jumamosi wana shughuli pevu dhidi ya CBE kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya makundi mtanange ambao wameweza kupeleka huko visiwani Zanzibar kuhakikisha kwamba kwa upande wa Yanga wanaenda kufanya vyema zaidi. Hivyo Ali Shabani kama ameweka ratiba vizuri, kinachoendelea sasa hivi ni wao kutimkia huko Alhamisi, lakini pia CBE kwa taarifa ambayo wanayo pia watatua kunako viunga vya visiwani Zanzibar pia hiyo siku ya Alhamisi ambapo watafanya mazoezi yao. Kwa upande wa Young Africans watafanya mazoezi siku hiyo ya Alhamisi, lakini pia Ijumaa na Jumamosi rasmi sasa watashuka dimbani, na kubwa zaidi malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya mazuri na makubwa zaidi kunako michuano hiyo ya kimataifa, kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya makundi. Kwa upande wao Young Africans, nikukumbushe tu kwamba wana mtaji wa goli moja ambalo tayari waliweza kulifunga kunako mchezo wa kwanza wakiwa ardhi ya ugenini, hivyo wana mtaji mzuri kabisa wa goli moja kwa upande wao, lakini wakiwa na clean sheet nzuri kabisa. Hivyo ni swala la kumalizia kile ambacho wameweza kukianzisha. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmedally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, ameweka wazi kwa upande wao pia kwamba Simba tunafahamu ya kwamba wako Libya ambako ndiko walikuwa wanacheza mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika na kutoka suluhu ya bila kufungana dhidi ya Ahli Tripoli kutoka huko Libya. Lakini kubwa zaidi kikosi cha Simba kitaanza leo safari kutoka Libya kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea mchezo wao pia wa marudiano dhidi ya Ahli Tripoli huko Dar es Salaam. Na kubwa zaidi, Ahmedally ameweka wazi kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, sio rahisi kama ambavyo watu wengi wanaweza kufikiria. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu na wao wanakuja kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kunako huo mchezo. Hivyo maandalizi yao yako vyema zaidi kuelekea katika huo mchezo. Asante kwa kuchagua Mtanange TV. Maoni yako ni yapi? Tujuze. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.